Mtazamaji, niendelee kufahamisha katika taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Serikali imepongezwa kwa kujitolea kwake katika kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kulingana na mkuu wa taasisi ya Topmax Geoffrey Kalo, kupitia vyuo vya mafunzo ya ufundi na ufundi stadi, wanafunzi wanajifunza ujuzi wa kujiimarisha kimaisha. Alisema pia ipo haja kwa wazazi na walezi kutumia fursa ya basari zinazotolewa na serikali ili kuweza kugharamia masomo ya watoto wao.
Sahii so far nimepata ujuzi ya connect pipes, both PPR and GI pipes. Nimepata ujuzi pia kurepair leakages.
Technical courses under CBET, we give the skills which the student they can use outside the market. Number one, someone will be competitive in the market, skills needed. Many students may have gone to schools, but when you go to the market, you find they don't have the skills needed. What is happening with these courses under TVET, in CBET training, they get the skills that they'll be able to use in the market. The only challenge remaining with the guardians is how the student can be supported more, apart from what we have availed to the student to be supported. And this we encourage all the students and all the parents to be getting bursaries from the government.
Kwingineko, Kelvin Ayula ameibuka mshindi wa mashindano ya tuzo ya filamu ya My Kenya My Story.